Mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza ASF Deus Ruta ametoa wito kwa wananchi wa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kushirikiana kikamilifu na Jeshi la Zimamoto pale linapotoa elimu juu ya namna ya kujinusuru wanapopata majanga, hususan yale yanayotokea majini. Akizungumza leo katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya maafa ya maji, ASF Ruta amesema kuwa lengo la jeshi ni kuhakikisha jamii inapata elimu sahihi ya kujikinga na madhara ya majanga ya maji na kwamba ushirikiano kati ya wananchi na jeshi hilo ni muhimu katika kupunguza vifo na majeraha yanayotokana na ajali hizo. Kwa upande wake, Bi Happiness Felix kutoka shirika lisilo la kiserikali la Emedo ameeleza kuwa wao waliamua kuanzisha mpango wa utoaji elimu kwa jamii baada ya kushuhudia matukio ya mara kwa mara ya watu kupoteza maisha kutokana na ajali za maji. Na baadhi ya wanafunzi ambao wamepatiwa mafunzo hayo wameeleza kufurahishwa kwao na elimu walioipata na kuahidi kuendelea kuitumia kwa vitendo ili kukinga majanga ya maji.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Zimamoto na Uokoaji Deusdedit Ruta.
Au unaona tufanyeje sasa?
Namwakilisha Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya kuzuia watu kufa maji duniani tarehe 25 mwezi wa 7 2025, ambapo kwa mkoa wetu wa Mwanza tumefanya maadhimisho haya katika viunga hivyo vya Rock Beach hapa maeneo ya Kamanga.
Mimi nafanyaje kazi mara moja, sababu utaniambia tena niongeze kutumia. Sikiliza ninavyokuambia.
Na siku hii kauli mbiu yake ya maadhimisho kwa mwaka 2025 inasema "Your story can save life." Tumeshiriki katika maadhimisho haya na wadau mbalimbali ambao ni wadau wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mashirika mbalimbali kama EMEDO, wenzetu wa TASAC walikuwa eneo hili, wasafirishaji wanaojihusisha na safari za majini ambao ni wenzetu wa Kamanga Ferry, Nyeunge. Vile vile tumeshiriki na wanafunzi kutoka katika shule ambazo ziko karibu na eneo hili ambao ni Nyamagana shule ya msingi, ambao ni Nyamagana A na Nyamagana B. Wote tumekuwa nao hapa na tumewapa elimu kwa namna gani wanaweza wakazuia au wakajiepusha na vifo vinaweza kutokea kutokana na ajali za majini. Tunaposema vifo, kuviepuka vifo hivi katika siku hii, hatuangalii tu maeneo ya ziwa, tunaangalia maeneo ya mito, tunaangalia sehemu zenye visima, tunaangalia pia kwenye mazingira ya nyumbani. Ikumbuke kwamba maadhimisho haya ni ya siku ya kuzuia watu kufa maji duniani. Kwa hiyo sehemu kifo kinaweza kutokea au kufa maji sehemu yoyote inaweza kuwa nyumbani. Hivyo basi tumetoa elimu hapa na tunatoa rai vile vile huko maeneo yetu ya majumbani. Wazazi waangalie watoto. Watoto wanapocheza sehemu ambazo zina ndoo za maji, zina madiaba, sehemu za visima. Pia tunatoa rai kwamba visima vyote tunajua tunatumia maji ya visima, na kwa ukanda wetu wa Mwanza tunatumia sana visima. Visima viweze kufunikwa. Visima vikifunikwa itakuwa inapelekea kuepuka vifo vya namna hii. Kwa sisi upande wa jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji, sisi tumejikita sana kwa kutoa elimu kwa wananchi. Na platform ya leo ya maadhimisho haya, nadhani wewe mwenyewe ni shuhuda. Tumetoa elimu ya namna ya kuepuka vifo vinavyotokana na watu kuzama kwenye visima. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kila siku ya msingi pia ni kutoa elimu. Tunapotoa elimu, tunapeleka prevention kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana kwamba tutapunguza idadi ya vifo vya watu kwenye maeneo yao. Kwa upande wetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, natoa wito na rai kwa wananchi wazingatie elimu tunayotoa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa kuwa sisi Zimamoto na Uokoaji tupo na tuko imara, na ukizingatia ukanda wetu wa mkoa wa Mwanza huko katika eneo kubwa ni Ziwa Victoria. Hivyo basi wananchi wachukue tahadhari sana wanapokwenda maeneo ya ziwa, maeneo ya mito, wanapotumia visima na vile vile katika maeneo yote majumbani, basi yale maji kwenye ndoo, kwenye madiaba wayahifadhi kwa mifuniko, na visima vijengewe fence na mifuniko iwepo, kwa sababu hivi vifo vinavyotokea vinapunguza nguvu kazi ya taifa. Na vile vile tuweze kuwajulisha wananchi wanapokutana na kadhia hizi za majanga haya ya kuzama maji, watoe taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia namba yetu ya 114. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunavyo vifaa vya kisasa, pia tunazo boti za kisasa kwa ajili ya uokoaji. Na Tumie fursa hii kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Inazidi kuboresha na inazidi kutuletea vitendea kazi vya uokoaji ndani ya maji. Kwa hiyo ni rai kwa wananchi pia waone umuhimu wa kutupa taarifa, kwa sababu jeshi linazidi kuimarishwa na kujengewa uwezo wa kuweza kupambana na majanga kama hayo.
Kwa majina naitwa Happiness Felix, ni afisa mradi msaidizi kutoka shirika la EMEDO, ambacho kirefu chake ni Environmental Management and Economic Development Organization. Tunahusika zaidi katika utunzaji wa mazingira, lakini pia tunahusika katika usalama wa wavuvi. Sio hivyo tu, lakini pia tunahusika na wamama wanaohusika na shughuli za uchakataji wa mazao ya dagaa na samaki. Kwa upande wa usalama wa majini, kumekuwa na vifo vingi sana vinavyosababishwa na uzembe, kutokufahamu, kutokuelewa na mazoea katika ziwa letu hili Victoria. Kwa hiyo sababu ni nyingi zinazopelekea watu wanazama. Kuna imani potofu, kuna elimu duni, kuna kutokufahamu kuogelea, lakini pia kuna ulevi. Mtu analewa anaenda kuvua. Maana ya tulivyofanya research tukapata majibu kwamba sababu ni hizi, tukaona tuje na huu mradi ambao unaitwa Drowning Prevention Project ambao unatekelezwa katika mikoa mitatu ambao ni Mwanza, Mara pamoja na Kagera.
Faida ya kwanza ni kwamba watoto ambao wanakaa kando kando ya ziwa Victoria ni wahanga wakubwa sana. Muda mrefu ni mara nyingi wanakwenda ziwani kwenda kuogelea, wanakwenda kuchota maji, yani wanaenda kufanya shughuli mbalimbali bila taarifa za wazazi wao. Kwa hii kwetu sisi imekuwa muda mwafaka na imekuwa fursa kwetu sisi taarifa kuwafikia kwa muda mwafaka ili kuokoa maisha yao kama ilivyo siku ya leo. Lakini faida nyingine kubwa ni kwamba badala ya kupita katika nyumba za watu tukampitia mzazi mmoja moja, lakini wanafunzi wanapokuja kwa mara moja wanapeleka hizo taarifa kwa mara moja. Kwa sisi tunafurahi kwa namna hiyo. Sisi kama walimu pia tutaendelea kwenda kuhamasishana ili hata walimu wenyewe pia wakahamasisha watu wao, majirani zao. Kwa mtu mmoja anaweza kuhamasisha hata watu 10 katika jamii yake. Nitoe tu rai na wito kwamba jamii inayozunguka ili ziwa Victoria na wataalamu mafande wanaohusika na uokoaji kama walivyokuja shuleni kwetu, basi wasishie Nyamagana peke yake.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza uokoaji, jinsi watu wanavyookolewa, wanavyokuwa wamezama majini. Ndio nilivyojifunza. Umuhimu nilioona kwangu mimi, unasaidia uokoaji, unapunguza vifo. Maana mfano ajali ikitokea, afu huo uokoaji yani unapatikana katika mazingira yetu, unasaidia katika kupunguza vifo na unaokoa baadhi ya familia kutobaki yatima, wengine wajane, wagane, hivyo inasaidia.
Serikali iongeze nguvu na hata zile stakeholders zingine, kwa mfano TMA iwe inatoa taarifa za mapema, kwa mfano kuhusiana na hali ya hewa majini ikoje, ili watu wachukue tahadhari kabla ya kuingia majini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.